Sasa tukaja kwenye kifungu kile cha 154, kifungu ambacho kinahusiana na mambo ya kulawiti, pia tuilalamikia sana. Kile kifungu cha 154 ukisoma kwa ujumla wake hakuna genge la kulawiti kama ambavyo tuliwaambia toka mwanzo. Kwa sababu hakuna genge la kulawiti, basi tulitarajia kila mmoja aidha ashtakiwe au kuwe na maelezo ya shtaka lake jinsi ambavyo alihusika katika kulawiti. Bahati nzuri amekubali kwamba sheria haisemi, iko silent, ni upande sasa wa serikali kwenda kuangalia kama hicho kifungu hakiko sawa au hakipo sawa na wakifanyie marekebisho. Sasa ukirudi kwenye upande wa ushahidi, wamehukumiwa kwa sababu walitambuliwa na victim. Victim ni mhanga ambaye ndio yule binti alikuwa shahidi namba 3. Sasa shahidi namba 3 yeye wakati tunamhoji, sijui kama aliandika, alisema yeye alitongozwa na mtu anaitwa Kiboi, ndo alienda kufanya naye mapenzi na akaenjoy, kulikuwa hakuna shida. Walioingia walikuja wao kumlawiti baadaye. Hicho ndo kilichojiri toka mwanzo. Sasa kama alitongozwa akakubali, akaenda akafanya mapenzi akaenjoy, na hawa wakaingia baadaye. Kwa hiyo aliwezaje sasa kuwatambua haraka haraka watu ambao wameingia usiku na wakampiga vibao? Kwa sababu wanasema walimpiga vibao, wakaanza kumuingilia kinyume na mbele ya maumbile. Binti alisema yeye ameingiliwa kinyume na mbele ya maumbile na mbele. Kwenye viungo vya mwanadamu, ile eneo la kinyume sisi tuliuloji sana, kiko wapi hatukijui mpaka leo anahukumiwa, hatujaambiwa sehemu ya nyuma ni ipi.